Tumwa na Mungu ambao Mungu aliwanenea ni lazima wakafanya kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Majira kama haya, Yesu ni yeye anaenda kuongea. Yesu ni yeye atakutuma akikwambia, mchungaji, uende Tanzania, lazima uende. Akikutuma Rwanda, lazima uende. Akikutuma Ukambani, lazima uende. Wacha mtu wa Mungu nikwambie, majira haya Yesu ako na jambo jipya katika familia yako. Yesu ako na kitu katika mji wako, katika kazi yako, katika biashara yako. Yesu atakutendea. Mapepo hayatakuweza, uchawi hautakuweza, majina yatakutembelea. Sauti ya Bwana kutoka mbinguni inaenda kunena ya kwamba watu wamrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Chapa Injili.
Wapendwa, lazima tukitumwa na Mungu tuende.
Haleluya.
Lazima ukitumwa na Mungu uende, maana ukikataa utataabika, utaisha wewe na familia yako, hautaendelea, utakwamilia pale pale. Wacha nikwambie ya kwamba Yesu ako na jambo jipya katika maisha yako. Yesu ako na kitu ambaye anataka kukupatia, lakini wewe umekunja mikono, hautaki kupokea. Wacha nikwambie, Yesu ako na kitu kwako. Wachawi watakuhangaisha, lakini kuna kitu ambacho hawatapata. Majini yatakuhangaisha, lakini kuna kitu hawatapata, nayo ni roho ya Bwana, ni roho ambayo umelipewa na Mungu ili ukafanyie jambo, ukafanyie Mungu kazi. Acha nikwambie,
Yes.
huenda Mungu amekutuma na hutaki kuenda, atachagua wengine.
Haleluya.
Kama mimi, kama Simi amenituma na nikakataa, atachagua mwingine na ile yangu atanipokonya na akae nayo na apatie mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wacha nikwambie, waliosema hautasonga, wacha nikwambie majira haya kuna kwenda mbele, kuna kusonga steba. Waliosema ya kwamba hata kanisa itang'aa, wacha nikwambie itasonga mbele, itafunguliwa, kanisa inasonga, kanisa itasonga. Walio.